Kuanzia saa hii ninaamuru nguvu ya Mungu ikuguse. Sema amen. Yule dada pale aliyevaa sketi nyekundu, kuna mama mmoja nilimtabiria kwa habari ya uzao. Yuko wapi? Aje hapa mbele. Alikuwa haamini habari ya unabii, lakini cha ajabu alishangaa naanza kumtabiria kwa habari ya kuzaa. Njoo mbele. Uko wapi yule mama? Alikuwa amevaa nyekundu na mkoba mwekundu. Yes, huyo hapo. Amen. Yuko dada mmoja amevaa nguo nyekundu pale, sketi nyekundu. Njoo. Yes, sema tabiri. Oh mighty God. Ehe, sogea hapa kidogo. Jana nilikutabiria jana. Ulikuwa umekaa pale, ni wewe?
Ndio.
Nilikutabiriaje?
Uliniambia kwamba nitapata watoto mapacha.
Na ulikuwa una watoto.
Ndio.
Nilijuaje? Na nisikia ulikuwa uamini habari ya miujiza.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa leo nitakutumia wewe. Njoo hapa, njoo hapa. Simama tu hapa hivi. Amen. Huyu alikuwa aamini, anafikiri mambo haya anayafanya hapa ni vitu vya kuigiza. Sasa leo naye atafanya miujiza ambayo haiamini. Sema fire. Fire. Sema fire. Fire. Huyu dada huyu, njoo, njoo. Simama hapa haraka, unakimbia haraka. Simama hapa. Nataka uende ukamfungue mtu mmoja. Amen. Amen. Uko tayari?
Niko tayari.
Kuna mama mmoja analia kwa habari ya uzao.
Ndio. Ndio.
Hajazaa kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Na mimi namuona hapa, sijui unamuona. Hapo unamuona?
Hapana.
Uone kabisa. Amen. Amen. Huyu mama amezaliwa mwezi wa pili. Jina lake anaitwa Mariamu. Hem, sema wewe Mariamu
Wewe Mariamu
uliyezaliwa mwezi wa pili ni tasa, njoo mbele.
uliyezaliwa mwezi wa pili ni tasa, njoo mbele.
Shuka, shuka chini, kimbia upande huu. Shuka, shuka hapo, shuka. Kimbia haraka, kimbia haraka. Kazaliwa mwezi wa pili. Na wewe nenda kamchukue, nenda kamchukue na wewe. Nyosha mikono yako juu. Sema leo huyo Mariamu yuko wapi? Mkimbilie, nimekwambia kwa upande huu, wewe unaenda huko sasa. Shangilia Roho Mtakatifu kwa makofi. Amen. Yesu akasema wasipoona hawataamini. Hiyo ndo kazi ya manabii. Kama kuna waganga wanakudanganya na kupigia ramli, basi mimi ni zaidi mwenye Roho Mtakatifu. Sema fire. Fire! Eti muulize anaitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Umezaliwa mwezi gani?
Mwezi wa pili.
Muulize wewe, muulize umezaliwa mwezi gani?
Umezaliwa mwezi gani?
Mwezi wa pili.
Una watoto wangapi? Muulize.
Una watoto wangapi?
Sina mtoto.
Ruka juu, sema fire. Swali, umejuaje? Eti mimi ninakujua. Una namba yangu ya simu?
Hapana.
Fungua macho. Na namba yako ya simu.
Hapana.
Ulinitumia message.
Hapana.
Tulipanga dili.
Hapana.
Mimi nimejuaje? Sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Ruka juu, sema fire. Fire. Amen. Nimejuaje sasa swali? Nimejuaje kwamba kuna Mariamu aliyezaliwa mwezi wa pili alafu ni tasa? Nimejuaje? Muulize jina kwa amejuaje? Ukiniangalia mimi utachemsha. Amen. Kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayeniambia kama Filipo anayeniambia mambo ya watu. Sogea hapa dada haraka haraka. Shikeni mtumbo. Wewe utakuwa nabii mzuri sana wewe. Shika tumbo lake wote wawili. Anza kuita fire, mpe uyaite fire. Tena. Tena. Mpaka afunguke, endelea kuita fire. Tena wewe. Usifikiri kazi ni rahisi.
Sasa huyo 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 tayari. Ruka juu, sema fire. Eti unaonaje haya mambo? Unaonaje? Muulize wewe ulikuwa uamini. Sasa ongea naye, ongea naye. Muulize hivi. Tumepanga na hili. Unaamini? Unaamini? Nakwambia na wewe utazaa mpaka ushangae. Haya! Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu yako Bwana iwe juu yako. Fungua kinywa chako. Pokea nguvu ya kuzaa. Wewe utazaa mpaka watu washangae. Pokea mapacha. Oh. Sema fire! Fire! Nendeni mkanywe soda, mkanywe soda, kanyweni soda. Amen. Tayari kanyweni soda. Mtoto wa kwanza ataitwa Joshua. Nipige picha, piga picha, piga picha. This prophetic is very strong. Oh. Piga picha please, please. Nimo ndani ya Yesu, naburudika. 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 Ninaona hapa karibia na huyu ndugu aliyevaa huyu aliyevaa miwani meusi na suruali nyeusi. Mtu wa kiti cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Naona kuna ndugu yako mmoja ni dereva hapa katikati karibia na huyu aliyevaa nyeusi huyu. Kiti cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kuna mtu mmoja ni dereva. Kimbia mbele haraka. Dereva, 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 dereva. Kuna mtu unamfahamu ni dereva. Pita mbele haraka. Yes. Nimo ndani ya Yesu. Nimo ndani ya Yesu. Nimo Yesu. Nimo ndani ya Yesu. Hallelujah. Nani dereva?
Mdogo wangu wa mwisho, mdogo wangu wa mwisho.
Nina?
Zabloni anaitwa mdogo wangu wa mwisho.
Nini? Anafanya kazi gani?
Ni dereva.
Dereva.
Yeah.
Ulikuwa umekaa wapi?
Pale.
Pale. Mimi nimejuaje?
Hapana, sijajua. Mungu tu amekuonyesha.
Sasa kwa nini nitaje pale pale? Kwa nini nitaje?
Mungu amekuonyesha.
Kanionyesha. Mshangilie huyo Mungu aliyenionyesha. Nimo ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Hallelujah. Leo ni siku ya unabii tu peke yake. Amen. Can I prophesy? Can I prophesy? Yes. Oh! Sikiliza, weka mic hapa ni mfungue huyo ndugu yako.
Yes.
When prophecy is given, solution is given. Unabii hauji kwa bahati mbaya. Nikishatabiri maana yake huyo mtu anafunguliwa tayari.
Yes.
Huyo ndugu yako anafunguliwa kuanzia leo.
Yes.
Atapandishwa cheo, ataenda kwa nafasi ya juu, hatakuwa mtu wa kawaida kuanzia leo.
Amina. Amina. Amina.
Nimhamishe nchi, nimpeleke nchi za nje.
Mwamishe Yesu.
Apokee upako kwa niaba yake. Baba, wacha aguswe. Yes. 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 Upako unatembea huko. Huyo huyo. Pokea upako wa kinabii sasa na wewe. Yes. Say fire somebody. Wanasema angeangukia speaker. Hapa kuna malaika wengi sana wanafanya kazi. Sio mimi nawaangusha.
Nyosha mikono yako usishangae, na wewe pokea upako wako na wewe kwa jina la Yesu. Pokea upako wa hela. Hey. Chukua kadi yako, chukua kadi please. Oh, chukua kadi ile ya benki, chukua kadi ya benki, chukua passport. Kesho, my God, my Lord. Ninaomba pia kesho uje na beba na hiyo kadi yako. Nitafanya maombi ya ajabu sana. Wale wanaonifahamu wale wananifahamu wale. Amen. Kesho miujiza ya hela inaanza kesho. Lakini pia shika kadi yako, chukua cheti chako, chukua kitambulisho chako, chukua documents zako zote. Chukua kila kitu. Nyosha juu, nyosha juu haraka haraka. Upako ukitembea na wewe tembea. Upako ukikimbia na wewe kimbia. Njoo, yuko wapi yule dada? Unajua kuna kitu nataka nikitoa hapa usoni. Una sura nzuri sana. Nionyeshe mume wako yuko wapi?
Nimeachwa kwa sababu sizai, nimeachwa kwa sababu sizai.
Eh? Unasema? Uzai.
Mpaka ndoa imevunjika.
Ndoa imevunjika. Amen. Sikiliza, naona kuna mama mmoja umevaa nguo nyeusi, juu nyeusi, juu ni kama ina rangi nyekundu kidogo, lakini chini umevaa nyeusi. Nasikia jina Samuel. Samuel, njoo mbele. Kuna mtu anaitwa Samuel. Umevaa nyeusi chini, lakini hapa katikati ni kama nyekundu hivi. Sio huyo, sio huyo. Wewe utapona lakini sio wewe. Yuko mmoja amevaa nyeusi, nyekundu. Nasikia jina Samuel. Kuna mtu anaitwa Samuel unamfahamu. Pita mbele haraka. Samuel. Samuel. Sio huyo hapo. Samuel. Samuel. Ehe, panda juu. Samuel. Sema fire, usikae kimya. Uko tayari niendelee kufichua? Panda juu Samuel. Samuel nani wako?
Mdogo wangu.
Samuel, njoo hapa mbele. Nyosha mikono yako juu. Bwana ameniambia nimfungue Samuel. Kwa sababu namuona na akili nzuri sana. Namuona kuna adui mara leo yupo, mara kuna wakati anapotea katika mazingira ya ajabu sana. Naona kuna siku moja aliamka amenyolewa nywele. Eh? Is it true?
Ndio. Ndio.
Samuel. Leo namfungua Samuel kwa jina la Yesu. Huku aliko funguke. Pokea upako kwa ajili ya Samuel. Tena pokea. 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 Kwa jina la Yesu. Shangilia Roho Mtakatifu. Ukiweza ruka juu kabisa. Amen. Nakupa kitambaa hiki ukamgusa Samuel, alafu kesho nirudishie.
Amina.
Amen. Tumesahau Makata, Subiani, Vinyamkela tumevisahau. Wamenyamaza, wametulia, wanasema hey, leo jamaa amesahau. Sijasahau, lazima niwapige fire. Nyosha mikono yako juu. Subiani, Sharifu, Makata, majini ya baharini, majini ya kutumwa, mizimu iliyofungwa usizae, mizimu iliyofanywa umaskini, mizimu iliyokushikilia, waliochukua nyota yako, fire! Haya, haraka.